Msikilize huyu sahaba wa Mtume sallallahu alaihi wasallam, anaitwa Saad ibn Abi Waqas. Alikuja kwa Mtume akamwambia, ya Rasulullah, ud'u Allah li an yaj'alani mustajaba da'wa. Kumbe wenzetu pia walikuwa wanatamani mambo kama haya. Ya Rasulullah, niombee kwa Allah anijalie niwe dua zangu zinapita, zinakubaliwa. Kipeleka kitu Allah anakubali. Sharaf kubwa, sharaf kubwa. Niombee. Kaona last nini, fursa dhahabia, kwa sababu dua za Mtume sallallahu alaihi wasallam sio kama dua zetu, na mara chache sana Mtume sallallahu alaihi wasallam kuombwa ombi kama ile alafu akampa direct vile vile anavyotaka. Alikuwa anaweza ya Rabbi, mjalie Saad ibn Abi Waqas, kwanza huyu ni mjomba wangu, huyu unajua historia ya Saad, mtu wa kwanza aliyoachilia mkuki katika Uislamu, katika wanajeshi wa Kiislamu aliyeka historia, yeye ndio mtu wa kwanza araka daman fil Islam, ule mkuki wa kwanza. Nenda katika chaneli yetu ya Sheikh Othman Maalim, kuna sira tunaizungumzia pale, utapata kuona silsila yake, uona ghazawati Rasul pale, utaona historia ya Saad ibn Abi Waqas, utamjua Saad ibn Abi Waqas ni nani, yule ambaye Mtume katika hija ya kuaga alikwenda kumzuru, naye yuko kitandani, akaambia ya Rasulullah, laqad balagha bi min alwaja'i ma tara wa ana dhu malin wala yarithuni illa ibnatun li afa atasaddaq bishatri mali binisfi mali bithuluthi mali bithuluthai mali, zote hizi. Rasulullah, mimi ni tajiri lakini nakufa mimi, maradhi yangu haya naona kama siponi, sina mrithi na mali nyingi, mrithi ni binti mmoja tu. Na Waswahili wanasema mwanamke amalizi mirathi, yani akishachukua nusu nusu katika nasibu yake, nusu yake. Sasa yusikumullahu fi auladikum lidhakari mithlu hadhi al-unthayayn fa in kanata fawqa ithnatayn fala fa in kanat wahidatan falaha an-nisfu in kanat fawqa ithnatayn falahuma thuluthani mimma tarak, kama ilivyokuja katika suratu Nisa. Yani mirathi kagawa mwenyewe Allah subhanahu wa ta'ala katika aya hii, yusikumullahu fi auladikum lidhakari mithlu hadhi al-unthayayn, mbili zako na moja ya mtoto wake, wakiwa zaidi ya wawili thuluth mbili, ikiwa mmoja nusu. Wanawake taba, yani mabinti, binti wa mayit wa halumma jarra. Lakini mimi mali zangu ni nyingi, mrithi wangu ni mmoja. Sasa je, nitoe thuluthu mbili za mali yangu? Mtume kasema la, nusu la, thuluthi. Mtume akasema thuluth, wa thuluthu kathir, innaka in tadhar warathataka aghniya khairun min an tadharahum ala yatakaffafuna an-nas. Saad, ukiwaacha watu wako ni matajiri, wana uwezo, ni bora kuliko ukimwacha mtu wako anaomba. Uislamu haukusema eti watu wako wafe maskini, lakini wewe unawajali watu wengine. Na hii ni nasaha kutoka katika mimbari. Yoyote aliyokuwa na uwezo, anza na watu wa nyumbani kwako, anza na watu wako. Saad ibn Abi Waqas anaambiwa usiwaache maskini watoto wako. Dini haikusema ushughulike na watu Waislamu wengine, watu wa nyumbani kwako waache. Anza na wao. Abu Talha iliposhuka lan tanalu albirra hatta tunfiqu mimma tuhibbun, akasema ya Rab, mali ninayoipenda zaidi mimi ni hili bustani la Bairuha. Akamfuata Mtume akamwambia Rasulullah, laqad anzala rabbuka qawlahu lan tanalu albirra hatta tunfiqu mimma tuhibbun wa inna Bayruha la hiya ahabbu amwali ilayya. Angalia wenzetu walivyokuwa na tafaal na zile aya, yani yastajibun hapo hapo, yani wanaishi zile aya, wanaziishi. Unajua kuziishi aya vile ukisikia tu inavyo, yani wewe Kareact na aya wakati ule ule, kama yule ghulama aliyekuja kwa mtumishi wake amebeba biriani, basi akajikwaa, ile biriani yote ikadondoka juu ya bosi wake. Kama we nyumbani sasa, mtumishi wako una wageni umewaalika, wakati wa chakula tayari, amekuja na mchuzi, akajikwaa, ule mchuzi wote ukamiminika juu ya kichwa chake. Ndio ilivyotokea, akaonekana na ghadhab. Lakini mtumishi alikuwa anajua Qur'an, akamwambia ya sayyidi, inna Allah ta'ala yaqulu walkadhimina alghaidh, yani nakuona kama umeghadhibika, lakini Allah anasema na wale wenye kuzuia hasira zao wana pepo siku ya Kiyama. Basi aliposomewa tu pale pale akasema kadhamtu ghaidhi, nishazuia hasira zangu tayari. Kijana akamwambia bado, walafina anin nas, Mwenyezi Mungu anasema na wale wenye kuwasamehe wengine wana pepo. Sio tu umezuia hasira, nisamehe pia. Akamwambia afautu ank, nimeshakusamehe. Akamwambia bado, wallahu yuhibbul muhsinin, na Mwenyezi Mungu anawapenda wenye kufanya mazuri. Akamwambia hakuna zuri zaidi ya kukuacha huru. Sasa hivi wewe si mtumwa tena, uko huru. Hii ndio tafaul na Qur'an. Hii ndio namna ya kuishi na Qur'an. Yani unaisikia una react pale pale. Ndio maana Waislamu wenye kujua mambo wakikuona umekasirika sana wanakuambia salli ala nabi, msalie mtume bwana. Taban katika adat zote watu wanajua ukishajua mtume wewe ni ahabu nas ilaika, utatulia. Lakini watu wetu wasema bwana, hapa hapana kusaliwa mtume mpaka kieleweke. Wewe msomee hata misahafu yote huyo atakuchinja. Sasa taamul na Qur'ani hiyo, unataamal na Qur'ani, unakwenda nayo sambamba. Sasa ya Rab, unapenda sana unataka mali tunazozipenda ndo tuzitoe. Mi mali hii, shamba hili ndo nalipenda, nimelitoa sadaka, nimekupa wewe ya Rab, nimempa mtume wako ya Rab. Na yeye mtume akasema bakhin bakhin, hongera hongera, lakini ij'alha fil aqrabin, nenda kawape watu wako wa karibu, usinipe mimi. Tafute mtu wako wa karibu maskini, mpe shamba hili. Akatafuta watu wake wa karibu akamgaia. Hey, charity begins at home. Nyumbani, mahalo zako, mashangazi zako, wajomba zako wanaomba, afu unakuja huku unasema jamani, na sadaka yenu. Anza wale kwanza, alafu njoo kwetu. Anza na wale, alafu naenda kwa wengine. Wale kwanza wanatakiwa na wao waenjoy. Sasa bwana, hao wajeuri bwana, hawaambuliki, waache na wajeuri zao. Wewe unatafuta wewe thawabu. Hawa hawana shukrani bwana, wewe usiangalie, sema la nuridu minkum jazaan wala shukura inma nut'imukum liwajhi llah. Wape, alafu naenda kwa watu wengine sasa, Waislamu wenzako, ndugu zako, majirani zako, akina sisi, baadaye njoo. Naam, lakini baada ya kumalizana na watu wako, jamaa zako wa karibu. Saad ibn Abi Waqas akamwambia Mtume, mimi sina mrithi isipokuwa huyu na mali zangu ni nyingi. Lakini Mtume alikuwa anaona mbali, akamwambia la'allaka an tukhallaf, huenda we ukaachwa na ukaendelea kubakia, sio unaogopa, unaona utakufa, who knows, huenda we ukaendelea kukaa, hatta yantafia bika nnas wa yudharra biha al-akharun, kuna watu watafaidika nawe na kuna wengine watakasirika kupitia wewe, yani watakipata kupitia mikono yako. Neno haya ya Mtume sallallahu alaihi wasallam yaliacha athari kubwa sana na historia hii. Ilikuwa ni mwaka wa 9, ni mwaka wa 10 Hijria, yani hija ya mwisho ya Mtume. Ilikuwa mwaka wa 10 Mtume hija yake ya mwisho, au ilikuwa mwisho mwisho, yani wa mwaka wa 9. Ala kulli hal, Mtume sallallahu alaihi wasallam baada ya hapo alikwenda zake. Ilikuwa mwaka wa 10 Muharram, akaenda Mtume Dhulhijja, akaishi Muharram, Safar na Rabiul Awwal. Miezi hii mitatu tu Mtume kafariki. Dhulhijja mwaka huo wa 10, Muharram, Safar, Rabiul Awwal, Mtume akafariki.
Saad ibn Abi Waqas alinyanyuka kitandani, aliishi baada ya hapa zaidi ya miaka 40. Zaidi ya miaka 40. Kuugua sio kufa. Angalia Mtume aliyekwenda kumzuru Saad baada ya miezi mitatu kafa. Saad alikuwa anasema mimi nakufa, sina mali, sina mrithi. Yeye akaendelea kuishi karibu robo, karibu nusu karne. Karibia kapiga karibu nusu baada ya pale. Alisema ina mtoto mmoja, Allah kampa zaidi ya watoto 30 wa kike na wa kiume baada ya pale. Na alikuwa hodari. Ukisoma history, Maarakatul Qadasiyya, vita vya Qadasiyya zama za Umar ibn al-Khattab, japo alikuwa na majeraha, lakini ndio alikuwa kiongozi. Yudiru aljaisha, analiendesha jeshi kutoka juu ya shurfa na dirisha. Saad ibn Abi Waqas anamwendea Mtume, anamwambia ud'u Allah li an yaj'alani mustajaba da'wa, niombee niwe mwenye kuitikiwa dua. Ilikuwa inatosha tu, akasema ya Allah ij'al Sa'dan mustajaba da'wa, mjalie kijana wangu Saad awe dua zake zinaitikiwa. Lakini Mtume hakuomba hivyo, alimwambia ya Saad atib mat'amak takun mustajaba da'wa, ewe Saad, kiboreshe kifanye kizuri kipato chako unachokitafuta, kinachoingia mdomoni mwako, riziki unayoitafuta iwe ya halali, utakuwa mtu mwenye kuitikiwa dua zako. Sasa hapa tushapata njia ya kuitikiwa dua zetu. Sasa sote tulioko hapa tunahangaika, tunatafuta. Muhimu sio kuhangaika wala kutafuta. Kile unachokitafuta ni cha halali. Kile ambacho unakifanya mpaka kuingiza mkono kinywani ni cha halali. Wa dhakara ar-rajul al-ash'ar al-aghbar yutilu safar wa yarfa'u yadayhi. Ni hadithi refu, lakini kipande hicho. Yarfa'u yadayhi ila sama, ananyanyua mikono yake mbinguni. Wa yaqulu ya Rab, ya Rab, ewe Mola wangu, ewe Mola, nipe hiki, nipe hiki, nipe hiki. Mtume anasema wa mat'amuhu haram wa malbasuhu haram wa ghudhiya bil haram anna yustajabu la. Huyo chakula chake cha haram, kinywaji chake cha haram, hata nguo alizozivaa ni za haram. Yeye mwenyewe nabata lahmuhu min alharam, yani ghudhiya bil haram, amelelewa haram haram. Anna.